Wakati mzuri sasa tunaenda kusikiza neno la Bwana kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa ujumbe ambao umetupatia kuendelea nao tena siku ya leo. Basi chukua vitendea kazi vyako, chukua Biblia, chukua kalamu, chukua daftari kwa ajili ya kwenda pamoja katika somo letu la leo. Basi wacha tuombe tunapoenda kuanza. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru, tunakutukuza. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa namna ambavyo umezidi kutuhudumia watoto wako toka tumefika imani mahali hapa na hata mpaka wakati huu tena tunajiweka tayari sasa kwenda kupokea kila ambacho umetuandalia mchana leo. Roho Mtakatifu, tunakualika ukashughulike na mioyo yetu, ukashughulike na mawazo yetu, ukashughulike na fikra na miili yetu katika utayari wa kupokea kile ambacho umekusudia Bwana. Nami mjoli wako ambaye unanitumia kama chombo, akili zangu, ufahamu wangu na utashi wangu ukawe kando, bali hekima yako ya kiungu Bwana ikatawale na kutamalaki ndani yangu. Kristo, ninaomba hayo na kushukuru ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi ni siku nzuri ambayo tunaendelea tena na somo letu, na leo ikiwa ni sehemu ya tatu, somo ambalo tunaendelea nalo lina kichwa kinachosema kurejesha hatima ya maisha yako. Kurejesha hatima ya maisha yako. Kurejesha hatima ya maisha yako. Na mistari ya msingi ambayo tunasimamia ni katika ile Isaya sura ya 42 na ule mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22 na ile Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7. Sina haja ya kurudi huko ili kusudi tuweze kusogea. Kwa hiyo unaiandika kama haukuwepo kipindi kilichopita au vipindi viwili vilivyopita, basi weka rekodi kwa ajili ya kupata mtiririko mzuri. Lakini nilisema au tulisemezana ya kwamba tunapozungumza kwa habari ya hatima ni mwisho wa jambo, na kwa kuwa somo letu linahusu hatima ya maisha, maana yake tunazungumzia au kusudia mwisho wa maisha ya kwetu ambayo Mungu amekusudia. Na ukisoma katika hiyo Isaya ambayo nimekutajia, utaona ya kwamba kuna namna ya vitu ambavyo vilitakiwa kuwepo kwenye maisha yetu lakini havipo, na tuna wajibu, tuna nafasi ya kuvirejesha tena. Lakini ukisoma kwenye Mhubiri 10:7 tunaona vile ambavyo mwandishi wa mahali hapo anaona vitu ambavyo viko vice versa, vitu ambavyo viko kinyume, ambapo anaona mpanda farasi aliyepanda ni yule aliyetakiwa kutembea kwa miguu, na aliyetakiwa kupanda farasi anatembea kwa miguu. Na tukasemezana kwa urefu na kwa makubwa kabisa, na tukaona kwa habari za Yeremia jinsi ambavyo Mungu alimkusudia na kumuumba na kumtambua na kumweka kabla hata hajaumbika kwa namna ya kimwili hapa duniani, na tukasoma kwa uzuri kabisa. Lakini tukaona kuna kitu ambacho ni package ya maisha ya mtu inayokaa katika namna ya rohoni. Maisha ya mtu package yake yanakaa katika namna ya rohoni. Kwa wale wakina Mike, watu wa computer science na IT, ukisema kwa habari ya software na hardware watakuwa wanaelewa vizuri, sio Michael? Ehe. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya maisha ya mtu katika hali ya ulimwengu wa roho, ni kama vile ambavyo software inatumika katika hardware kwa ajili ya kuifanya ile hardware iweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, na tukaona kuna habari ya nyota, na tukasema na kufundishana na kuelekezana kiurefu na kiupana Ya kwamba nyota ya mtu ndio ile package ya maisha ya mtu ambayo Mungu aliyakusudia. Na tukaona mifano kadha wa kadha, tukaona kwa habari ya Yesu, lakini pia tukaona vitu vingi huko nyuma ambavyo ninaogopa kurudi huko ili kusudi tuweze kusogea. Lakini pia tuliangalia vitabu vingi na tukaangalia mifano ya Yusufu, ni vile ambavyo Mungu alimkusudia kuwa msaada katika familia na taifa, na alimuonyesha kile kitu mapema kabisa akiwa bado ni kijana mdogo katika namna ya ndoto, lakini alikuja kutimia miaka mingi ambayo iliendelea. Na ndivyo hivyo ilivyo katika maisha ya mtu moja moja. Kuna vile ambavyo mwisho wako Mungu ameukusudia, lakini unaweza ukafa pasipo kuishi. Na hivyo ndivyo Roho wa Mungu ametuongoza na kuweza kuelekezana, lakini hatima ya yote tunakusudia yale yote ambayo yalitakiwa kuwa yetu na hayapo kwetu yarejee mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini pia kwa kipindi kilichopita tuliangalia habari ya mgawanyo wa hatima za watu au nyota za watu katika mabano, ile namna ya hatima ya watu ambayo ipo katika ulimwengu wa roho. Na tuliangalia kuna mgawanyo wa takribani namna tano tofauti. Kwa haraka tutakusomea ili kusudi tuweze kupata mtiririko mzuri. Tuliona kwa habari ya kibali, tuliona kwa habari ya mipango bunifu, na tuliona kwa habari ya mpenyo, tuliona kwa habari ya uongozi na mamlaka, tuliona kwa habari ya umiliki na utawala. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lakini pia kitu cha mwisho ambacho tuliangalia na kumalizia, tuliona kuna aina ya watu waliochukuliwa nyota zao. Tuliona kuna makundi yapatayo manne ya watu ambao maisha yao katika ulimwengu wa roho yamechukuliwa na wanaishi watu wengine hayo maisha ambayo wao walistahili kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. La tuliona kundi la kwanza na waliochukuliwa nafsi na mwili, kiasi kwamba wamechukuliwa mazima, hawajafa na wanaishi mahali pengine kwa namna nyingine. Lakini tuliona aina ya pili ni waliochukuliwa nafsi tu, lakini mwili umeachwa. Maana yake yuko mahali fulani kiroho, anafanya shughuli na mambo kadha wa kadha, lakini katika mwili tunamuona, tunaishi naye, lakini kumbe mtu halisi yeye hayupo. Na tunaona namna ya tatu ni waliozidishwa au kufunikwa nyota zao. Yale maisha yao katika ulimwengu wa roho hayajachukuliwa, yapo, lakini yamefunikwa, hakuna kinachoendelea kwenye maisha yao. Na aina ya nne ambayo tuliona ni waliochukuliwa nyota zao na zinatumika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu, hebu msaidie jirani yako Elisha. Ehe. Kusudi tuende sambamba. Sasa tunaanza kitu kipya leo. Hapo nilikuwa nakupatia utangulizi angalau kwa wale wenzetu, ndugu zetu ambao tuko nao mwanzo, tuweze kupata angalau picha fulani, na tunapoenda kuingia kitu kingine kipya leo tuweze kwenda sambamba. Kwa siku ya leo tutaangalia vipengele viwili, na kipengele cha kwanza ni mambo yanaweza kupelekea kupoteza hatima yako katika ulimwengu wa roho. Mambo yanaweza kupelekea kupoteza hatima yako katika ulimwengu wa roho. Mambo ambayo yanaweza kupoteza hatima yako katika ulimwengu wa roho. Na tunaposema hatima yako katika ulimwengu wa roho, na ndiyo inayofahamika zaidi mtaani au mahali pengine kama nyota. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kupelekea yale maisha yako uliyotakiwa kuishi usiyaishi. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kupelekea wewe kutokuishi yale maisha ambayo Mungu ameyakusudia kwako. Kama ambavyo tulisoma kwa habari ya Yeremia ya kwamba Mungu alimkusudia kuwa nabii, na unabii au kiwango cha utumishi wa Yeremia sio unabii wa kawaida, ni unabii unaovuka mipaka. Kwa hiyo kama Yeremia angeishi nje ya unabii, Maana yake alikuwa ameishi nje ya kile ambacho Mungu amemkusudia. Na kama Yeremia angeishi na kutembea katika level ya unabii wa kijiji au mkoa, angekuwa ameishi chini ya kiwango ambacho Mungu alimkusudia. Na ndivyo hivyo ilivyo kwa maisha ya watu ambao tuko hapa duniani kwa sehemu kubwa. Sasa kuna mambo kadhaa, ni mengi, lakini kwa leo tutajifunza mambo machache tu yapatayo manne ambayo yawezekana tumeyafanya au tumeyaishi na yakapelekea kile ambacho tulikusudiwa kuweza kuwa nacho au kutembea nacho kisiwepo kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza ni kuuzwa, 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 kuuzwa. Kuuzwa kwa hiyo hatima yako. Kuuzwa, kuuzwa kwa hatima yako. Kuuzwa, kuuzwa kwa hatima yako. Na hii hatima yako anayeweza kuiuza ni wewe au mtu mwingine. Unaweza ukaiuza wewe mwenyewe au akaiuza mtu mwingine. Lakini pia kwenye hiyo biashara inaweza ikafanyika kwa wewe kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo kwenye hiyo biashara ya mauziano ya hiyo hatima yako kuna mazingira ambayo pia yanategemeana. Unaweza ukauza wewe mwenyewe au akauza mtu mwingine kwa kuuza maisha yako, na unaweza ikafanyika kwa kujua au kwa kutokujua, lakini mwisho wa siku biashara imefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ambavyo nimekufundisha, nimekuelekeza mara nyingi, masuala ya ulimwengu wa roho yana sheria na kanuni zake. Hali kadhalika hata masuala ya biashara yana sheria na kanuni zake. Kuna baadhi ya bidhaa ukienda kuzinunua dukani hazirudi tena. Kwa mfano bidhaa za madawa, sio madawa ya kulevya, madawa haya ambayo tunatumia. Moja ya kanuni, dawa ukishaitoa pharmacy au mahali popote, ukiipeleka nyumbani ya kwamba niliagizwa dawa fulani, nimekosea, nirudishe, nibadilishe, hiyo halipo. Otherwise ifanyike nje ya utaratibu na kanuni ambazo zimewekwa. Hali kadhalika hata katika ulimwengu wa roho kuna mambo ambayo huwa yakifanyika yanafanyika chini ya sheria na kanuni zake. Sasa inawezekana hizo sheria unazijua au huzijui, lakini biashara ikishafanyika sheria inasimama mahali pake, kama ilivyo kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Kutokujua sheria kwako sio utetezi. Tunaelewana vizuri? Kutojua sheria sio utetezi. Kwa hiyo yamkini tumefanya biashara, tumeuza maisha yetu aidha kwa kutokujua, lakini bado imetugharimu na kuishi maisha ambayo hatukustahili kuyaishi. Sasa kuna kisa kimoja ambacho ni maarufu na wewe unakijua, hata kama hujui kinapatikana sura gani wala mstari gani au kitabu gani, lakini unakijua kitabu au sura. Habari hii ni habari ya ndugu wawili ambao walikuwa ni mapacha, na hawa mapacha ninazungumzia kwa habari ya Yakobo na ndugu yake nani? Ehe. Kwa habari ya Yakobo na ndugu yake Esau, kuna jambo lilifanyika, na hilo jambo lilikuja kumgharimu huyu aliyefanya, ni kama kwa masiala au kwa kuchukulia kawaida, lakini ndivyo hivyo tayari biashara ilikuwa imefanyika. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na jambo hili Mungu alilijua toka mwanzo, kwa sababu Mungu yeye anajua mwisho wa jambo kabla hata halijaanza. Na aliwaambia wazazi wa hawa watoto ya kwamba anaona mataifa mawili ambayo kubwa atamtumikia mdogo, ambacho ni kinyume cha kawaida kwa mujibu wa mila na kanuni za Kiyahudi au za Kiebrania. Na ndio hicho kilichokuja kutokea. Sababu ni nini? Sababu ni biashara iliyofanyika. Tena tukasoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya 25, Mwanzo sura ya 25, Mwanzo sura ya 25, Mwanzo sura ya 25 ule mstari wa 29 mpaka 34. Mwanzo 25 mstari wa 29 mpaka mstari wa 34. Tunaikuta hiyo habari ya biashara ambayo inafanyika Kwa uhalali kabisa, lakini aliyeuza ni kama yeye hakujua anauza kitu gani, na baadaye ilikuja kumgharimu na kujuta wakati ambapo hakuna namna ya kurejesha kile ambacho ameshakiuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tunaifahamu dhahabu kwa macho hivi kwamba ikiletwa dhahabu hapa tunaifahamu? Wadiki najua naijua, na huyo na huyo na huyo, lakini asante. Lakini wengi wetu hatuijui dhahabu, si ndio? Kiasi kwamba hata kama ukiokota njiani unaweza ukaiacha tu kwa sababu hujui kama ni dhahabu. Na unaweza ukawa una dhahabu na akaja mtu akupatia pesa shilingi 10,000, ukaona umepewa 10,000 ni kitu cha thamani, na kumbe ile dhahabu ina thamani ya mamilioni ya fedha nyingi. Na ndivyo hivyo ilivyofanyika kwa huyu ndugu Esau kwa kumuuzia mdogo wake, na yeye akapewa chakula misontojo. Na Yakobo alikuwa vizuri kwenye mapishi kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye yuko karibu na mama, kwa hiyo habari za mapishi kukaangiza na nini alikuwa ameshapata uzoefu wa kutosha, na akaitumia nafasi hiyo ya misontojo na vikaangizo, akamkaangizia chakula ndugu yake. Halafu ndugu yake yeye akafanya tu kawaida, yani kawaida, akauza ile nafasi yake ya ukubwa aliyokuwa nao ambayo ilikuwa imeambatana na vitu kede kede katika ulimwengu wa roho. Sasa mtu mmoja amefika hapo. Ehe, tofauti na mchungaji Chungu, naomba mtu mwingine anisomee. Simefika? Haya, hebu mtu mmoja tusomee hapa.
Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala, akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona biashara ambavyo ilivyofanyika namna hiyo. Yakobo alichukulia nafasi ya ujuzi wa kupika na kujua thamani ya kitu ambacho anacho ndugu yake. Na kwa bahati mbaya ndugu yake yeye hakuwa na ufahamu na uthamani wa kile kitu ambacho alikuwa amebeba. Na ndivyo hivyo biashara ilivyofanyika. Huyu akaudharau ukubwa wake, akaona habari ya ukubwa, kwani ukubwa kitu gani? Akauchukulia poa, na akapewa chakula cha dengu, akapewa mkate na akanywa, halafu akaondoka. Yaani ni kama imeisha, hakuna kilichofanyika vile. Amekula, ameshiba. Na huyu aliyetoa chakula hakuna ambacho kimebadilika. Lakini huyu amekula chakula, ameneemeka ndani yake na ametoka tumbo limejaa mbi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halafu ni kama ikawa imeisha hivyo. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho tayari zile mali, ule utawala, ule ukubwa aliyokuwa nao Esau tayari umeshahamishiwa kwa Yakobo. Yaliyofanyika ni utimilifu tu wa yale ambayo tayari yameshafanyika. Sasa yanatimiaje kwa namna gani? Haya ni mengineyo. Na unaweza ukamlaumu Rebeka mamake na mama yao na hawa watoto wawili, lakini Rebeka yeye alikuwa ni mtimilizaji tu wa yale ambayo yamefanyika. Shida imeanzia kule kwenye biashara kwa watoto wawili. Kwa hiyo haya yote yaliyofanyika kwa udanganyifu na namna gani na nini, yalikuwa ni utimilifu wa kile ambacho tayari kimeshafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata sisi kwenye maisha yetu kuna vitu vingi ambavyo yamkini tumeviuza kwa kuvidharau, kwa kuvichukulia kawaida, na ndivyo hivyo tumeuza maisha ambayo tulitakiwa kuishi. Na hili jambo halikutokea siku moja, ule utimilifu wa kile ambacho kimefanyika.
Ni miaka kadhaa ilienda, na ulipofika wakati ndipo hayo mambo sasa yanaanza kutimia, lakini yanatimia mahali ambapo tayari yamehamishiwa. Kwa hiyo hali kadhalika, yamkini biashara kwetu sisi ilifanyika wakati tukiwa wadogo kabisa, yamkini tukiwa watoto hata hatujui lolote lile, lakini biashara yamkini wazazi wetu ndio walihusika kuuza maisha yetu na hawakujua wanauza kitu gani, na hatimaye tunakuwa na kuwa watu wazima, tunaanza kustruggle maisha ambayo tunapitia siyo yale ambayo tulitakiwa kuyaishi, lakini kumbe tayari biashara ilifanyika miaka mingi ambayo imepita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kama ambavyo nilikushuhudia wiki iliyopita, kipindi kilichopita, ya kwamba kijana mmoja ambaye tulifanya naye huduma, lakini shida ilikuwa ni maisha yake yameuzwa, na yameuzwa na baba yake mzazi, na ameyauza kwa mganga wa kienyeji baada ya kushawishika na kupewa pesa ambazo alizihitaji, na akamuuza mwanaye. Hakumuuza kama mtu, lakini aliuza ile software, ile kitu cha ndani, yale maisha katika ulimwengu wa roho, na watu wakayachukua wakaenda kuyatumia kibiashara. Na imefika wakati wa huyu kijana sasa kuweza kukaa kwenye nafasi yake hapakaliki. Kwa nini? Kwa sababu tayari yeye wameshamchukua, yuko mahali na kile ambacho kilichoko ndani yake na kinatumika mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay, wacha tuangalie jambo la pili. Jambo la pili ni maisha ya uzinzi na uasherati. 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 Hapa sasa na penyewe kuna mambo makubwa na mazito. Mambo makubwa na mazito. Mambo makubwa na mazito. Tunapozungumza kwa habari ya uzinzi na uasherati, tunamaanisha habari za mahusiano ya kindoa nje ya ndoa kwa wale walioko ndani ya ndoa, au mahusiano ya kindoa kwa wale ambao hawajaingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa na kwa kawaida ya jamii ambapo tumeishi, maisha yetu kila mmoja anajua mwenyewe. Aliokoka lini, akiwa wapi, anajua mwenyewe. Huko nyuma kuanzia ile miaka ya 15, 18, hapo 20, 20 na ngapi, ule wakati wa fujo zote zile, kama ulikuwa nje ya wokovu unayajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali hapo kuna watu unaweza ukajaza basi zile zinazoenda Morogoro za Budi zile kama 5 6 hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao akianza kukuelezeshea alikopita, anaweza kuwa wa kike au wa kiume, alikopita huko nyuma, basi 5 6 zinajaa tena tena, wanasimama na wengine siti zinapelea. Sasa kote ambako umepita huko yamkini kuna mtego ambao ulitegewa na ukafanya biashara huko, na wewe ukifikiri kwamba mimi kidume bwana, mimi kidume bwana, kumbe kwenye ukidume wako ndio mambo mengine yanaharibika. Twende tuangalie Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Haya, mtu mmoja aliyefika tusomee. Na akiwa tofauti na aliyesoma itakuwa vyema. Ili kusudi watu msisinzia. Maana ndio mida yenyewe. Biblia sinazo? Haya, mtu mmoja tusomee hapa. Wakorintho wa kwanza.
Kwanza 6:16.
Tasoma.
Ndio.
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja yeye?
Rudia tena.
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Endelea.
Maana asema, wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Wale wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa mahali huko ambako umeunganisha mwili wako na huyo mtu mwingine, mmetengeneza bondi katika ulimwengu wa roho, unakuwa kitu kimoja. Sasa kama huyo mtu ni wa kaliba nyingine au wa namna nyingine ya uharibifu, maanake tayari umekuwa connected na huyo mtu kwenye maisha yako. Ulimpiga kibuti sawa, lakini ule muunganiko katika ulimwengu wa roho haujaupiga kibuti, bado unatembea na wewe. Umeingia kwenye ndoa sawa, lakini ule muunganiko wa kwanza bado upo. Ni nini uliufuta? Au uliashumu tu kwamba basi nimeingia kwenye ndoa imeisha hiyo? Haishi kirahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna dada moja alipewa kazi kutoka kuzimu, na kazi yake alikuwa anafuatilia watu wenye vitu fulani katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuvinajisi na kuviharibu. Na alichokuwa anakifanya, anahakikisha mtu atakaye mwasaini, atakayesema huyu ni lazima nimharibie, atajipendekeza kwa namna yoyote ile mpaka huyo kijana aingie kwenye 18 zake. Na akishamaliza tu ya kwake, na biashara imeishia hapo. Kile kilichokuwa kwako tayari kimeshanajisika na hakiwezi kukaa mahali pake tena. Sasa ulikopita kote huko unakujua mwenyewe. Tunakuelekea tukaelekezana kwamba unajitoaje kwenye hizo miunganiko za mabasi kadhaa ambazo ulizitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Sasa wale ambao yamkini ni kijana unaonekana mzuri mzuri na mabinti wanakushobokea, wanakutongoza, na unasema ewa, mimi kweli, mimi handsome, mimi handsome. Kuna vingine vinakuja na mambo yao, na mwisho wake utakuja kutamaki mambo yameshaharibika na yameshaondoka. Twende jambo la tatu. Jambo la tatu ni kushiriki ibada za mizimu na matambiko. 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 Habari za kushiriki mizimu, kushiriki ibada za mizimu na matambiko, hasa katika jamii nyingi za Kiafrika, ni vitu ambavyo tumeishi navyo sana, na kama tumeokoka tumeviacha, lakini bado kuna ndugu zetu ambao wanavishiriki sana, na kwa namna moja au nyingine wanatushirikisha, aidha kwa kutuma michango, kutuma nini na nini kwa ajili ya kuweza kufanikisha yale. Watakwambia sawa, wewe hata kama hauji basi tumia tu pesa kwa ajili ya kununulia mbegu kwa ajili ya kufanikisha jambo letu, si ndio? Sasa wewe utasema mimi sijaenda, sawa, lakini tayari umeshafanikisha jambo kwenye muunganiko au kwenye ile rekodi ya watu walioshiriki, na wewe pia unaingia. Sasa ukisoma kwa habari ya Balaamu na Balaki ambayo tumeisoma kwenye kitabu cha Hesabu, ni namna ambavyo Balaki alitambua hawa watu taifa la Israeli wana nguvu katika ulimwengu wa roho, na akamtumia mtu mwenye ujuzi wa masuala ya ulimwengu wa roho ambaye ni Balaamu kuweza kuharibia, lakini ile ilishindikana. Na baada ya ile mbinu kushindikana, Kilichofuatia, ukisoma Hesabu sura ya 25 pale, Hesabu 25, Hesabu 25 ukianzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 hapo. Hesabu 25, Hesabu 25 ukianzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, unaona mbinu ikawa imebadilika. Ule mpango na triki ya Balaamu ilishindikana, lakini shetani siku zote yuko mawindoni. Akikushinda kwenye hili ataangalia kwenye lile, na lengo lake ni mpaka afanikishe na achoki kiwepesi. Sasa baada ya kushindikana na mbinu ya kulaani, ikabidi watengenezewe mtego mwingine, na huu mtego wengi sana tunaoishi kwenye jamii hizi za kwetu hizi tunaingia bila kujua, kwenye swala la misusi, swala la maakuri, swala la misontojo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, wapendwa, sio kila mahali pa kuingia kula, sio kila mwaliko wa kushobokea. Kuna mialiko mingine ambayo ina malengo maalum kwa ajili ya watu maalum. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mtu mmoja tusomee hapa Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 tuone.
Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lengo lilikuwa ni kuwaharibia uhusiano kati yao na Mungu wao, kwa sababu msaada na nguvu walizokuwa nazo ni kwa Mungu wao. Kwa hiyo ili kusudi waweze kufanikisha na kuwawini, walitengeneza mazingira ya kuwakorofisha na kuwachonganisha na Mungu wao. Na ndipo hapo wakatengeneza mazingira ya urafiki tu mzuri, mazingira ya mwaliko. Jamani jirani, jamani mpendwa, karibu kwenye sherehe ya mwanangu, karibu kwenye sherehe ya sikukuu ya dini yetu, karibu kwenye sikukuu ya kipanini nini. Bwana Yesu asifiwe. Tunashirikiana tu pamoja, ni swala la chakula tu, baada ya chakula utaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndugu walikaribishwa tu kwa sababu ya chakula. Na swala la chakula si ni tendo la kuonyesha ukarimu, si ndio? Ni tendo la kuonyesha ukarimu. Lakini hilo tendo la kuonyesha ukarimu, na ndipo hapo kulikuwa na mtego. Kwenye hicho chakula kilikuwa ni chakula ambacho kimefanyiwa ibada. Chakula ambacho kimefanyiwa ibada. Na hiyo ibada imefanyika na hicho chakula kikawekwa mezani kwa ajili ya kulika kwa lengo maalum kwa watu ambao walikuwa wameponyoka kwenye mtego fulani, sasa wamebadilishiwa mtego. Na baada ya kula kile chakula, kilichofuatia ni uzinzi ukaingia kwa fujo, na uzinzi ukapita mipaka na mpaka ukaingia kwenye jamii ambayo Mungu alikuwa amewakataza na kuleta mpaka nyumbani kwa Israeli wenyewe, kitu ambacho kilikuwa ni kufuru kubwa sana. Na ndipo hapo unakuta kwa habari ya Finehasi unaikuta mahali hapo ambapo alichukua hatua ya kuwaua wale ambao waliletana mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chanzo ni chakula. Kwa hiyo sometimes unaweza ukaona tabia ya mume wako, tabia ya mke wako, tabia ya mtoto wako inaanza kubadilika. Lakini shida kumbe alienda kwenye ngoma mahali fulani akaenda akafakamia misosi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna hizi sikukuu ambazo zinaitwa hitima. Hitima unazijua? Unazijua? Nafanyaga? Unazijua? Mnafanyaga? Hamfanyagi? Kwa mnakaribishagwa kwenda kupika tu lakini na kuonja kidogo, si ndio? Sasa endelea kuonja sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya.
Kuna shughuli nyingi ambazo zinaendana na swala la ibada ya chakula, na kile chakula huwa kiliki kawaida, huwa kina namna ya kulika. Kwa mfano, niliwahi kushuhudia, ilikuwa ni sikukuu, sasa sijui ni siku ya kumtoa mtoto ndani. Mtoto amezaliwa, siku ya kumtoa kunakuwa na sherehe kubwa sana kwenye dini ile wana jina lao, na moja ya kanuni kwenye hiyo sherehe, zile nyama haitakiwi kula mfupa. Mfupa unaweka kwenye chombo maalum, na zile mifupa zote zinakusanywa, zinaenda kufanyiwa kitu fulani. Sasa wewe ambaye umekula hiyo nyama utakuwa salama? Hauvunjwi, na marufuku usivunje mfupa. Yaani unapewa maelekezo kabisa wakati wa kula ile nyama. Marufuku wewe kama unapenda mifupa kuvunja, sasa hapo tafadhali utagombana na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Inaitwa hakika.
Hakika ehe. Sasa kuna vitu vingi kwenye jamii ambavyo vinavyoendelea, lakini pia yaani hapo kuna vitu vingi vingi mnavijua, si ndio? Vingi mnavijua, si ndio? Vingi hamvijui. Basi Roho wa Mungu atatusaidia kuweza kujua kwamba hiki ndicho na hiki sicho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia jamani, tuwe na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Kuna mahali ambapo huwezi kujua kama kuna shida, lakini ukiwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu atakwambia hapa leo usiende, kwenye hili hapana, kwenye hapa usifanye. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo kwa macho ya kawaida huwezi kujua kuna shida. Kwa mfano kwenye chakula cha msibani, sio kila chakula cha msibani ni kibaya au kina shida, hapana. Na wengi tunakulaga, hata mimi nakulaga, lakini kuna mahali pengine msibani sio kwa kula. Kwa nini? Kuna mahali fulani hawa watu wenye tamaa ya mali alienda kwa mganga akapewa maelekezo, na maelekezo amtoe bibi yake kafara ili kusudi afanikishiwe kile ambacho alikuwa anakitamani. Na maelekezo aliyopewa, achukue ng'ombe, na yule ng'ombe akanenewa na kunyunyiziwa maneno hayo. Na yule ng'ombe kilichofanyika, alipelekwa kwenye mti. Tunaelewana? Kwenye nini? Kwenye mti, na amefungwa kamba. Maelekezo ni kwamba mama na baba waliokuwa wanataka hizo mali wavute ile kamba pale kwenye mti kwa kumnyonga yule ng'ombe mpaka afe, na baada ya hapo wamchinje na wafanye chakula. Na chakula cha namna gani? Cha namna hii. Muda huo huyo bibi yake alikuwa katika hali ya kuumwa, tayari ameshatengenezewa mazingira ya kwamba alikuwa anaumwa. Alafu wakati kinafanyia kile kitendo cha kumuua yule ng'ombe kwa kuvuta kamba mpaka afe, wakati anaanguka yule ng'ombe na yule bibi na yeye anapoteza uhai. Alafu yule ng'ombe ndio atakiwa aliwe kwenye msiba. Hapo walikula ng'ombe, walikula nini? Ehe. Sasa ukiwa active na Roho Mtakatifu atakwambia hapa usiguse, hapa usiguse, sio ng'ombe huyo. Sasa na wewe unasema mimi sijawahi kula nyama ya mtu. Ah. Alafu kuna mtu anakucheka tu pembeni. Wewe si unapenda siku ile wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tuwe karibu sana na Roho Mtakatifu, anatufundisha na kutuelekeza mambo ya kufanya na ya kutokufanya. Jambo la nne na la mwisho kwenye hicho kipengele ni ushirika na mtu au kikundi kwa namna isiyokuwa sahihi. Ushirika na mtu au kikundi kwa namna isiyokuwa sahihi. Ushirika na mtu au kikundi kwa namna isiyokuwa sahihi. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari ule wa 14. Wakorintho wa pili sura ya 6 na ule mstari wa 14. Haya, mtu mmoja tusomee ambaye hajasoma leo.
Tumaliza wote tutakuwa tumeshasoma huko. Ehe. Mtu mwingine atusomee. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14.
Inasema, msifungiwe nira pamoja na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Sawa sawa. Sasa kuna namna kwenye jamii tunahusiana na watu. Kuna namna ya kufungiwa nira au kushirikiana na watu kwa namna fulani, lakini kuna namna ya kushirikiana na watu hao hao kwa namna isiyokuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo hapo watu wengi, vijana wa kike na wa kiume, wanaingia kwenye mahusiano na hatimaye kwenye ndoa, kwa maana ya kwamba hajaokoka, nitambadilisha. Thubutu. Ukishaingia humo itafahamika sasa kama anakubadilisha au unambadilisha. Lakini pia kuna mahusiano ya urafiki. Anaweza kuwa ni rafiki wa kike mwenzio, shosti, lakini kuna namna ya mwenendo na tabia alizonazo katika ulimwengu wa roho. Anapohusiana wewe katika urafiki, kuna vitu ambavyo anachota kwako, na mtu ambaye anakujua vizuri ndio rahisi zaidi kuweza kushambulia. Kwa kuna watu wengi ambao maisha yao katika ulimwengu wa roho yamechukuliwa na watu ambao waliingia nao kwenye mahusiano kwa namna isiyokuwa sawa sawa. Na naposema mahusiano sio kwamba tu yale ya kimapenzi au ya kindoa, lakini kuna mahusiano mengine ya kirafiki, yawezekana mahusiano ya kibiashara, yawezekana mahusiano ya namna fulani, lakini yote kwa yote kuna namna ambavyo mnashirikishana vitu vyenu. Kwa hiyo huyo mtu ukimsogeza kwako ni rahisi sana kuchukua kitu chako, kwa sababu anakujua vizuri na ana access hata kuingia chumbani kwako wewe ukiwa haupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Sasa tuwe makini sana na aina ya watu ambao tunashirikiana nao. Aidha kwenye ndoa, kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kuna watu ambao maisha yao yameharibika baada ya kuingia kwenye ndoa. Kuna watu ambao huduma zao zimekufa na wokovu ukafa baada ya kuingia kwenye ndoa. Kuna watu ambao biashara zao zimekufa na kupotea baada ya kuingia kwenye ndoa. Na kuna watu ambao wamefanikiwa na kupata mpenyo baada ya kuingia kwenye ndoa au kuingia kwenye mahusiano na watu fulani katika namna ya urafiki au kwa namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamama wa mikoba tupo. Pungeni mikono hivi, wa mikoba tupo. Ewa. Sio kila kikundi cha kuchukua pesa ni cha kuingia, kwa sababu umeambiwa tu kwamba kuna riba ndogo. Kuna pesa zingine zinatoka mahali ambapo wewe hukujui na zinakuja kwa lengo maalum. Tunaelewana vizuri? Utapata mkopo tena bila masharti mengi, kwa vigezo vyepesi sana, lakini hizo pesa zinakuja kwako kwa lengo maalum. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa yote hayo utayajuaje? Ni wewe kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, na betri yako isiwe low. Betri yako isiwe low. Maana yake mtandao huo unashika vizuri, pale kwenye shida haraka alamu inalia na kukwambia kwamba hapa sipo na hapa ndipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Okay. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 39. Mwanzo 39 mstari wa 5. Mwanzo 39 mstari wa 5. Mwanzo 39 mstari wa 5, mtu mmoja tusomee hapo. Tunakuta habari ya Yusufu. Yusufu alifanyika baraka nyumbani kwa Potifa. Baada ya kuingia tu nyumbani kwa Potifa, tayari mambo ndani ya nyumba ya Potifa yakaanza kwenda vizuri. Shida au faida ilikuwa ni nini? Sababu ya mambo kwenda vizuri kwa Potifa, kuna mtu ambaye ameingia ndani ya Potifa ambaye Ana wingu fulani katika ulimwengu wa roho kwa mlengo wa baraka, na ndipo hapo baraka zimeingia kwa Potifa. Mtu mmoja tusomee hapa.
Ikawa tokea wakati alipo, nitarudia. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote vilivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
Ewa. Unaona baraka zinaingia nyumbani kwa Potifa baada ya Yusufu kuingia nyumbani kwa Potifa. Na ndivyo hivyo akiingia mtu mwenye nuksi nyumbani kwako, na ndivyo hivyo nuksi zitaambatana na wewe kama hujakaa vizuri na Mungu. Watu ambao unawaleta nyumbani kwako, watu ambao unawaleta kazini kwako, watu ambao unaoishi nao wana mchango mkubwa sana katika ulimwengu wa roho. Sasa wewe kwenye ulimwengu wa roho ukiwa ni wa kuzima na kuwaka, ipo siku utakuja kujishtukia umeshahamishwa na kupeleka kwingine kabisa. Lakini ukiangalia mfano mwingine kwenye ile sura ya 30, Mwanzo sura ya 30 mstari wa 29 na wa 30. Mwanzo 30 mstari wa 29 na wa 30. Tunakuta habari ya ndugu mwingine ambaye ni Labani. Labani na yeye hali kadhalika ilikuwa hivyo baada ya Yakobo aliyeuziwa ule ukubwa ulioambatana na zile rasilimali kuingia nyumbani mwa Labani, baraka zikawa nyingi na uzalishaji ukawa mkubwa nyumbani kwa Labani. Haya, mtu mwingine atusomee hapa. Mwanzo 30 29 mpaka 30. Tofauti na waliosoma. Kama jirani yako hana Biblia anataka kusoma, msaidie.
Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu. Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilipokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe?
Sasa unaona Yakobo wakati huu ni wakati Labani amemfuatilia kwa tuhuma ya kuiba miungu yake. Na ndipo Yakobo anasema maneno haya ya kwamba toka ameingia nyumbani kwa Labani mambo yalikuwa mwemwele mwemwele, baraka zimekuwa nyingi, ustawi wa mifugo umekuwa kwa kasi. Kwa hiyo na ndivyo hivyo hivyo inavyokuwa, mtu akiingia mwenye sura ya uharibifu katika ulimwengu wa roho, vitu vinaharibika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dada Sara, vipi mifugo inaendeleaje? Sasa ng'ang'ania hapo hapo. Sawa? Ng'ang'ania hapo hapo. Ng'ang'ania hapo hapo, sawa? Utakuwa umenielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hatima yako ya maisha unaweza usiishi kwa sababu kadha wa kadha ambazo tumezizungumzia na kupita mahali hapo. Sasa wacha tuangalie swala la mwisho kwa siku ya leo, au kipengele cha mwisho, ni mambo ya kuzingatia ili kuishi na kuenenda katika hatima yako. Sasa kipi kifanyike kwa mtu ambaye unahitaji kuishi kwenye maisha yale ambayo Mungu ameyakusudia kuyaishi? Na kwa leo tutaangalia kipengele cha mtu ambaye yeye hayupo kwenye kundi la wale ambao tayari wameshaibiwa. Kipindi kinachokuja tutazungumza kwa habari ya wale ambao tayari wameshaibiwa katika ulimwengu wa roho na jinsi gani ya kurejesha tutafanya kwa vitendo hapa. Lakini kwa leo nitakufundisha wewe ambaye bado hujaibiwa na umenusurika kwa namna fulani fulani, umepita kote huko, mabasi umejaza, kona zote umefanya, watu wa kila namna wameingia kwenye maisha yako, lakini bado upo kwenye mstari. Lakini haina maana kwamba uko salama. Sasa kipi kifanyike ili kusudi uzidi kuwa salama? Ndio tunaelekezana hapa. Alafu hiki kinakuja au kipindi kinachokuja Tutazungumza kwa habari ya watu ambao tayari wameshaibiwa, jinsi ya kuweza kurejesha, na tutafanya kwa vitendo, kwa maana ya maombi mazito hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Okay. Sasa unaitwa nani? Nikumbushe jina lako. Nani? Happy. Mtoto wangapi kwenye familia? Okay. Vizuri. Nafikiri wewe unajijua. Kwenye familia yako wewe ni nani? Unajijua, si ndio? Unajijua. Sasa kama unajijua una kazi ya kufanya. Sawa? Una kazi ya kufanya. Zaidi tutazungumza, sawa? Una kazi ya kufanya. Sawa. Sasa mambo ya kuzingatia ili kuishi na kuenenda katika hatima yako. Kwa wewe ambaye umenusurika chupuchupu huko ulikopita na magari zote, lakini haina maana kwamba umejihakikishia usalama 100%. Kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni kuokoka kwa kumaanisha. Koma. Kuokoka kwa kumaanisha. Sio ulokole paga. Unajua ulokole paga? Kuokoka kwa kumaanisha. Koma. Baada ya koma na kuendana au kuishi sawasawa na maelekezo ya Mungu. Baada ya kuokoka kwa kumaanisha, kinachotakiwa kufuata baada ya hapo ni kuishi au kuendana sawasawa na maelekezo ya Mungu. Kuna watu akishaongoza sala ya toba ndio imeisha hiyo. Huwa haiishi kirahisi hivyo. Kuna maisha ambayo unatakiwa uendelee kuyaishi kama mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa na kwa Mungu hamnaga shortcut. Hamnaga shortcut. Mungu ametoa maelekezo yake ni kuchagua kusuka au kunyoa. Nje ya hapo hakuna miujiza. Ndio utashangaa umeshaingia kwa kiboko wa nini nini kule na wewe huko. Haya. Na utaswampa kweli kweli. Kwenye mafuta, kwenye maji. Tena nimesikia si kuna nini, si nini tena sijui kuna nini ya kukanyaga si nini nini. Huko. Nayajua tu mnaendaga. Si mnaendaga na huku mnakujaga, mkisikia kule mpo, huku mpo. Haleluya. Ila sio wewe, wale wengine. Wale. Sawa. Haya. Sasa jambo la kwanza kama ambavyo nimekwambia ni kuokoka kumaanisha na kuendana sawa sawa na maelekezo ya Mungu. Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Mtu mmoja tusomee hapo. Mtu mwingine tena ambaye hajasoma. Kuna mambo mazuri ambayo Mungu anaelekeza hapo, ambayo ukiyafuata kwa hakika hizi stori zingine utakuwa unazisikia tu kwa wengine, lakini kwako mambo yatakuwa shwari bin burda. Aliyefika,
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Sawa.
Nitakushauri jicho langu likikutazama.
Unaona maneno mazito hayo. Mungu anasema ya kwamba wewe ambaye ukiokoka kwa kumaanisha na kuishi sawa sawa na maelekezo ambayo Mungu ameyatoa. Jambo la kwanza atakufundisha. Atakufundisha jinsi ya kufanya, jinsi ya kuenenda ili kusudi uweze kusimama na kukaa kwenye ile position ambayo yeye amekuumbia. Yesu ndiye amekuumbia, si ndio?
Kwa hiyo ana maelekezo tosha ya kwamba wewe unatakiwa upite hapa, upite hapa, upite hapa, na ndipo utakuja kufikia ile hatima yako. Lakini jambo lingine hapo, atakuonyesha njia ya kupita. Atakwambia hapo usipite, hapa pita. Huyu mtu ni mwema, huyu mtu sio mwema, huyu ni mnafiki. Hapa kula, hapa usile. Hii gari pande, hii gari usipande. Huyu mume olewa naye, huyu usiolewe naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye atakuonyesha njia. Lakini jambo la tatu, atakushauri. Atakushauri kwamba hiki kikundi kinatoa mkopo, sawa, lakini huu mkopo ni wa moto, unapoelekea ni kudumbukia kwenye shimo. Tafadhali utauziwa nyumba, acha. Sio tu kwa kuwa vitambulisho unavyo, mdhamini unaye, muhemuhe huyo, hela za dezodezo. Yeye atakushauri kwamba hapa sawa, hapa sipo, na sio kila kitu ambacho unaona mwenzako anafanya na wewe ukimbilie. Muulize kwanza Mungu akuelekeze na kwako, je, ni sawa? Sio kila biashara unakurupukia unaingia. Umeona kwenye mihogo inalipa upo, kwenye karanga inalipa upo, kwenye genge upo, kutembeza mitumba barabarani upo. Sasa wewe umekalia wapi? Yote haya amekwambia Bwana kweli. Leo amekwambia karanga, kesho mihogo, kesho kutwa genge, kesho kutwa mitumba. Haiwi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atakushauri na kukuelekeza. Na mengine ukiwa unafanya unaona hayaendi, hebu waachie wengine. Alafu fanya yale ambayo yako ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Lakini jambo analizungumzia jambo la nne hapo. Jicho langu likikutazama. Maana kuna vitu vingine ambavyo wewe kwa macho ya nyama huvioni. Kuna maadui ambao wamekusudia mabaya kwenye maisha yako, wewe huyajui. Na yeye atakuwa na kuangaza, jicho lake likikutazama. Kwa chochote ambacho ni kibaya kwenye maisha yako, yeye hata kiruhusu kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndipo hapo kwenye hatima yako utafika. Tena jambo la pili. Jambo la pili ni kuwa mvumilivu na mwaminifu katika hatua za kufikia hatima yako. Nitarudia. Kuwa mvumilivu na mwaminifu. Mambo mawili haya. Kuwa mvumilivu na mwaminifu katika hatua za kufikia hatima yako. Kufikia hatima ni mchakato. Kufikia hatima ni mchakato. Sio sana kuamka asubuhi halafu tayari imekuwa. Ukiangalia na kupotea kwa habari za Yeremia, hakuwa nabii wa mataifa kwa siku aliyozaliwa. Kuna mchakato ambao aliopita, akafundishwa na kuelekezwa misingi na namna ya utumishi na kukaa katika position yake. Na kuna mitihani ambayo aliipitia ili kusudi kuweza kumpima ya kwamba amefikia hicho kipimo au bado. Na ndipo hapo watu wengi hatutaki kusikia wala kuelewa kwenye habari ya mchakato. Kwenye mchakato, kwenye mchakato. Ukiangalia kwa habari ya maisha ya Yusufu, Yusufu alionyesha ile ndoto akiwa kijana mdogo sana. Lakini mchakato wa kuweza kukaa kwenye kile kiti ambacho Mungu alimwambia ndugu zake watamuinamia na babake watamtegemea na mama yake, haikuwa siku moja. Kuna mchakato. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ndugu zake wao wenyewe walianza kuwa maadui. Walimsema vibaya. Bwana ndoto huyo anakuja. Bwana mdogo kiherehere, kimbelembele, anajifanya anajua. Si ndio maneno hayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu Yusufu yeye alisonga mbele. Kama itoshi, wakamtupa kwenye shimo. Baada ya kukusudia kumuua, wakabadilisha mawazo. Wamtupa kwenye shimo. Lakini Bwana alikuwa pamoja naye ndani ya shimo. Haitoshi, wakamtoa kwenye shimo, wakamuuza.
Bwana alikuwa pamoja naye. Akaenda mpaka nyumbani kwa Potifa, akawa houseboy, akazushiwa kesi ya ubakaji. Bwana alikuwa pamoja naye. Dogo hajakengeuka, ameingia mpaka gerezani, bado ile ndoto yake ameisimamia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Huo wote ni mchakato. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo Mungu yamkini amevikusudia kwako, kwenye aina ya ndoa, kwenye biashara, kwenye huduma, vina mchakato. Haiwi hivyo kwa siku moja, ambapo watu wengi hawana uvumilivu na ustahimilivu. Lakini hali kadhalika ukiangalia kwa habari ya Yakobo. Yakobo baada ya kufanya ile biashara, tayari kibunda ameshakiweka hapa, kikatimia, baraka akatamkiwa, huyo akakimbia kwenda kwa Labani. Alipofika kwa Labani kulikuwa na mchakato. Ameenda akiwa na fimbo, amerudi akiwa na matita na matita ya mifugo, ng'ombe, kondoo, singamia na makorokoro gani. Yote hayo alitoka naye kule alikwenda, alienda kupiga kazi. Kulikuwa na uvumilivu na ustamilivu wa subira kutokea yale ambayo alifanya biashara kwenye ulimwengu wa roho. Sio kwamba kwa biashara amefanya alafu yanatokea siku moja. Kulikuwa na mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sara, ng'ombe zinakuja lakini sio leo. Ng'ombe zinakuja lakini sio leo. Kuna mchakato. Lazima ukimbizane na mbuzi sana huko, lazima useme sana na majirani, lazima utukane sana, lazima ukuone kama vile huna akili vizuri. Alafu utakuja kuelewa baadaye kwamba kumbe ulikuwa na akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na walokole wengi hapo ndio tunafeli. Tunataka Bwana atende. Pokea gari, hela anapokea, hata kwa kulipaki hauna. Hela ya mafuta hauna. Sasa tunakuletea matatizo. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wakati wako utasoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 31. Mwanzo 31 mstari wa 38 mpaka 41. Kwa wakati wako utaona jinsi ambavyo Yakobo hizi mali hakuzipata kiwepesi. Kwanza yule athari wake wa moyo aliyempenda aliitwa nani? Raheli. Raheli amempata kwa msoto wa miaka mingapi? Sio saba, saba jumlisha saba. 14. Alipiga saba ya kwanza, mzee akambadilishia kibao akampatia Lea. Akasema mimi ninayemtaka ni Raheli sio Lea. Haijalishi umenipiga changamoto hizi miaka 7, mimi napiga 7 zingine. Kijana akajichumilia, akapiga kazi kwa miaka 7 zingine mpaka pale ambapo kile alichokitamani ndani ya moyo wake alikipata. Lakini vijana wengi ndio maana unakuta wanakimbia kwenye kubeti. Wanataka kupurupa mambo yao. Hayo hivyo, kuna mchakato. Kuna mchakato. Amehangaika miaka 14 akisotea wake wawili. Amesota kwa miaka 6 kupata ile mifugo ambayo amerudi nayo. Kwa hiyo kulikuwa na mchakato. Wewe unataka kuwa mfugaji, alafu hutaki hata shombo la mbuzi ikusogelee. Lazima kwanza ujenge mahusiano na hao mbuzi. Bwana anapokuja kukupatia mifugo ya mang'ombe na mengine, una experience tayari. Vitu ni mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapa ambapo nimekutajia, utaona jinsi ambavyo Yakobo alipiga kazi usiku na mchana, usiku na mchana. Na ilikuwa ikitokea mfugo amelaluliwa na mnyama kule, yeye anatakiwa kulipa. Ikitokea mnyama ameibiwa, yeye anatakiwa kulipa. Analipa wapi? Kwenye mshahara wake. Na bado huyu Labani, ule mshahara ambao walikuwa wanakubaliana, alimbadilishia mara 10. Lakini bado Yakobo alijua hapa ndipo kuna baraka zangu. Hakuondoka. Alikomaa mpaka wakati wa mwisho anakuja kutoka amenemeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa hey. Jamani, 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 jamani.
Utakuta watu kwenye wokovu wanasusa. Wanasusa kwenye lile kanisa, mimi siendi tena. Shida nini? Mama fulani ananisema. Umesusa wokovu, unakaa nyumbani, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wenzangu walikaa kwa miaka ya kutosha, na hatimaye baada ya muda unaona mambo yanasimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu uvumilivu upo kwenye nyanja zote, iwe ni kwenye huduma. Jamani, kwenye huduma kunahitaji ustahimilivu, na kuna vitu vingine Mungu mwenyewe anaviachilia vya makwazo ili msudi akupime. Kama amekupatia watu watano kuwaongoza, kwa mfano kwenye praise, kuongoza watu watano, halafu watu watano hao wanakushinda na kususa, unategemea kupatia watu 10 kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo unakuta kuna watu makosa kidogo mahali fulani amesusa, ameacha. Na utaacha, na ndio maisha yako yatakuwa ya kususa na kuacha hivyo hivyo mpaka utakapooa au kuolewa, utasusa hata mpaka na mke. Na mtani watakwambia ukifanya nini wenzako wanafanya nini? Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo swala la ustahimilivu kwenye mchakato wa kufikia hatima yako unahitajika kuwa na muda wa kutosha kusubiria yale ambayo Mungu amekwambia kuyaona kwa macho. Yanahitaji mchakato. Tuwe tayari kupitia huo mchakato, na tuache kususa, tuache kuahirisha, na kuna mazuri mbele yetu yanakuja. Tunamalizia jambo la mwisho. Jambo la mwisho ni kuweka bidii katika utendaji. Kuweka bidii katika utendaji. Kuweka bidii katika utendaji. Kuweka bidii katika utendaji. Swala la kuweka bidii katika utendaji. Swala la kuweka bidii katika utendaji ni swala ambalo ni muhimu sana. Japo Mungu amekwambia kwa ndoto, kwa maono, kwa unabii, kwa namna yoyote, swala la kuweka bidii linahitajika. Jamani, kama unataka na nizungumzie kwenye utumishi. Nizungumzie kwenye utumishi hapo kidogo. Kwenye utumishi jamani, kama unahitajika uvumilivu, ukiweza kukaa na kustahimili kwenye utumishi, mambo mengine yote utatekeleza. Ukiweza kustahimili changamoto za kwenye utumishi, kwingine kote utateleza. Kwenye utumishi utakutana na masimango, utakutana na kusemwa, utakutana na matusi, utakutana na kusingiziwa. Yote yanakuhusu. Sasa wewe ukiwa wa kususa, kila mahali utasusa. Kila mahali utasusa. Haleluya. Mimi tu hapa nimekuwa mchungaji kwa siku chache sana. Kwa siku chache sana. Lakini ambayo nimepitia hapa katikati nimesema, mchungaji Chungwe, bado upo. Nimekuta huko una kifua cha kuyabeba. Kama siku hizi tu chache mimi haya. Wewe toka umeanza huko yamepita mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa. Lakini katika yote yanayokuja wewe yafanye kama ngazi ya kupandia. Yafanye kama ngazi ya kupandia. Ili kusudi kesho na kesho kutwa waseme, kumbe tulivyofikiria sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo sitakaa nipokee chochote cha humu. Kama haya yanayokuja sipokei hata shilingi 100 ya humu. Ningekuwa napokea hata shilingi 100 sasa. Kwa sababu kuna watu hata tu kuongezeka kilo, jamani mchungaji, kuna watu wamechukia. Jamani, hata ile haleti hata sembe nyumbani kwangu. Eti ni kuongeza kilo kwake imekuwa shida. Tena maneno mazito. Ningekuwa nachukua na sadaka.
Haleluya! Jamani wachungaji, mtuombee. Kwanza ukashangaa mchungaji anachukua likizo ambayo haieleweki, ameenda likizo, kumbe ameenda kutuliza kichwa kwanza. Sawa. Twende jambo la tatu ambalo tutamalizia siku ya leo, alafu wiki inayokuja tutaenda kumalizia na kuhitimisha somo letu, na tutakuwa na maombi ya kutosha kabisa mahali hapa. Weka bidii katika utendaji. Weka bidii katika utendaji. Mithali 8:17. Andika hizo chapu. Mithali 8:17. Mithali 10:4. Mithali 12:24. Tarudia. Mithali 8:17. Mithali 10:4. Mithali 12 mstari wa 24. Ukisoma hiyo 8:17 ni ule mstari ambao ni maarufu na unafahamika sana, ya kwamba Mungu anasema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watafanya nini? Watamuona. Kwa hiyo kama unataka umuone Mungu akifanya na kuongoza katika mambo yote kwenye maisha yako na hata kutimiza yale ambayo amekusudia kwako, unatakiwa umtafute kwa bidii. Haya, lakini 10:4 inazungumza kwa habari ya mkono wa mwenye bidii ufanye nini? Mkono wa mwenye bidii ufanye nini? Utajirisha. Mkono wa mwenye bidii utajirisha. Jamani, walokole wapenda, tusisubiri Bwana kutenda, tuweke bidii katika yale tunayoyafanya. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri wapendwa? Haleluya! Tuko pamoja. Tusitegemee miujiza, tufanye bidii katika kutenda, na Bwana kwenye bidii hizo anaweka mkono wake na mambo yanakaa vizuri. Ukisubiri Bwana afanye, na Bwana naye anakusubiria wewe uweke bidii, alafu ndipo mambo yaweze kuwa. Lakini ukisoma ile 12:24, maandiko yanasema mtu mwenye bidii huyo mtu hutawala, lakini mtu ambaye ni mvivu huyo atakuwa mtawaliwa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kile ambacho kimekusudiwa kwako kuweza kukaa na kuishi na kutembea juu ya farasi, hautatembea na badala yake utatembea kwa miguu. Kwa nini? Kwa sababu kuna position au kuna nafasi ya wewe kuweza kufanya kwa namna ya kuweka bidii, na ndipo mambo yawe, na wewe unakaa unasubiria Bwana atatenda, na Bwana hatendi ng'o, na anakusubiria wewe uanze kutenda kwanza, alafu na yeye ndiyo atakaye kusaidia katika shughuli zako na kazi zako unazozifanya. Funika macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunakutukuza kwa yote ambayo umeyafanya na kuzungumza nasi na kusema nasi toka majira ya asubuhi na hata mpaka wakati huu. Sifa, utukufu na heshima Bwana tunakurudishia wewe. Tazama wakati huu sasa, kwa kile ambacho umekipanda ndani yetu kikae kama mbegu, endelea kukimwagilia kikaweze kuzaa matunda ya kuweza kufikia kwenye ile hatima ambayo umekusudia. Baba, tunasema asante ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimkaribishe mzee wa zamu Ngosha aje tupigie kwa maombi. Karibu.